Nikiangalia mablaza, nikiangalia wadogo, kuna vitu waga najifunza.
Okay.
Yeah, so na hivyo naendelea kujifunza nikitazama
Okay. Nanga, watoto wa kike nao wanakuja kwa kasi kwenye comedy, lakini si wengi sana kama wanaume.
Yes.
Unahisi tatizo ni nini?
Ah, wanawake hawajui nini wanakitaka.
Mm.
Ndio maana ukiwaangalia hao unaowaona wanafanya vizuri, wamejitambua kwamba sisi ni watu fulani na tunatakiwa tufike sehemu fulani.
Okay. Mm. Mhm.
Ila wanawake wengi wajua wanachokitaka, wengi wanatumia fursa ya kuonekana kufanya vitu vingine, si unanielewa?
Mm.
Kwa sababu wanajua kabisa nikiigiza na Nanga au nikiigiza na Wakusmarta au nikiigiza na Shafii nitaonekana na nchi kadhaa, watu watani DM, maisha mengine yataendelea.
Mm.
Na ndio maana unakuta wataigiza content mbili tatu, toka hapo utasikia mtu kafungua duka, kapangiwa nyumba, mwisho wa siku unakuta barabarani.
Eh.
Kwa hiyo sio ni watu ambao wana vipaji, hapana. Wao wanakuwaga na vitu vingine.
Mara ya kwanza walikuwa wanasema nyinyi washikadau mnawabania kidogo, labda unataka labda awe mpenzi.
Waongo, waongo, waongo.
Mm.
Yaani katika vitu ambavyo vinanikwaza sana mimi ni wanawake.
Wenyewe ndio wanakuwa. Mm.
Wanawake wananikwaza sana sana sana.
Kwa nini?
Unakuta mimi niko hivi nilivyo, sawa, nimejitengeneza hivi nilivyo.
Mm.
Kuna mdada ambaye hajulikani na mtu yoyote, ila mimi kwenye macho yangu naona ana kitu, si unanielewa, labda kwa muonekano ama kwa anavyozungumza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Namwambia bwana, nataka tufanye moja mbili tatu nne tano, nimeona kwako kuna kitu, ngoja kuna watu naona unaangalia, umeona, umeona, unaangalia wapi?
Oh, geuza.
Okay.
Mbona unaona naangalia nini wewe Nanga?
Ah,
Nanga na
nilikuwa nazungumza kufananisha watu, kwani kuna shida yoyote?
umemfananisha na nani?
Yaani kuna picha kama imekuja hivi, yaani kama kuna kitu.
No, no man, umemfananisha na nani?
Tuendelee. Umeona sasa wanawake jinsi walivyo, ndio najaribu kukumbuka, kuna mtu amekuja hivi afu amekataa, ila bwana, wanawake wanatuangusha kwa sababu unaweza ukamgharamikia anakotoka, akafika seti bado anatumia jina lako yeye kuonekana, kwa sababu wewe kuna kitu umeona kwake, lakini akishafanya clip tatu clip nne, watu wakimDM sana, anakuvimbia ni wewe uliyemtafuta.
Ah, no, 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 you umemfananisha na nani? Okay. Mhm.
Yaani wanawake wana shida hiyo wengi.
Ishakutokea hiyo mara kadhaa, eh?
Mimi kwani nimefanya na wanawake wangapi sasa hivi mnawaona wanawake wengi niliofanya nao mimi?
Na wote wanaondoka kwa staili hiyo.
Yaani changamoto, kuna hawa ndugu zetu wanaoishi nje, bwana ndo wanatuharibia.
Ni wabongo wenzetu ila wako nje.
Wanatuharibia sana sana sana, yaani da
wanapowaonga
Wanafanyaje?
waongaonga,
wanatuharibia sana.
Wanawapa pesa nyingi.
hapo wanawasifia sana kipindi bado yani wanajikua.
Bado yani kipindi ambacho mimi najua hiyo changamoto yako nini, lakini kuna mwamba yuko Canada huko anakwambia unaigiza vizuri sana, tayari hapo kashakutumia iPhone 16.
Ah, kumbe ushakuwa muhanga wa kuondolewa waigizaji.
Mimi wengi hao wadada mnaoona wanakuja na kuondoka kwa sababu hiyo, yani kwa sababu hamna sababu nyingine.
Oh. Na hao ni wa upande wa TikTok huko au mitandao yote?
Yani ukimwangalia wewe, kwa nini ukitaja wanawake wanaofanya comedy utamtaja let's say Binti Suzi, utamtaja Leila Manga, utamtaja Asma Jamida, utamtaja Mama Chanja, utakuja kumtaja Rais wa First Year.
Mm, mm,
Ukija tena mwanamke mwingine sasa hivi kidogo Momo, Suni anaondoka, Suni anaondoka, Suni anaondoka, Suni anaondoka, ameanza anakimbizwa huyo.
mm. Ya Momo kwa nini? Umeshamuona na DM? Hey.
We Momo ukikutana naye kwenye bato utaona jinsi watu wanavyopishana pishana hivi.
Mm, mbaya.
Suni utasikia akafungua duka la nguo, hataki tena kufanya sanaa, inamharibia,
Ameacha. So inawaharibia nyinyi pia, mnaonekana kama mnawaangusha wanawake.
inatuangusha sana. Sometimes unatengeneza chemistry nzuri na mtu, lakini dakika ya mwisho anakuja anafanya vitu vya ajabu. Mimi siwezi kufanya kitu na wewe kama wewe unakuwa mtu wa ovyo sasa.
Mm, mm. Sahihi.
Yani tunatengeneza content lakini wewe mwenzangu unaenda kutafuta content zingine inakuwa mbaya.
Yeah. Yeah. I feel you.
Let's say kuna mtu unaweza kuwa unafanya naye content nzuri zinapendwa, kesho unamkuta kavaa nusu tupu anakatika ovyo ovyo, yuko live.
Mm.
Sasa kwa watu wanaotuangalia sisi na kutuheshimu wanaona kama mbona mnafanya vitu vya ajabu.
Umeongea point sana. Mavazi kumbe pia huwa mnazingatia kwenye content.
Mimi sifanyi sanaa ili mradi tu. Mimi sanaa ndo maisha yangu, sina kazi nyingine. Mimi naipenda sana hii kazi.
Mm.
Kwa hiyo nikiona unaniharibia ugali wangu mimi nakukataa na kutupa.
Ishatokea umemwacha mwanamke ambaye unafanya naye kazi kwa sababu ya mavazi yake?
Wengi wengi wengi
Wakusmarta kweli?
Ni kweli anachosema.
wengi.
Wewe unaweza kumwambia mtoto umevaa vibaya hapo.
Naweza.
Unaweza? Ushafanya hivyo, maana huyu tunaamini anaweza, ila wewe unavyoongea mtaratibu mwenyewe
Sasa nikuibie siri, majukumu ya kufanya hivyo ananipangilia.
ya nidhamu.
Mambo ya nidhamu.
Nidhamu zote ananipaga mimi.
Wapole wabaya nyie, nawaelewa.
Ndio bwana, wewe ndo amua wasanii wote hao utajua unadili nao vipi.
Okay.
Ya hivyo.
Anyways, cha mwisho ambacho ungependa kushare.
Mimi ninachopenda kusema
Sorry.
wanawake wajitokeze kwa wingi, nafasi wanayo na watu wanapenda sana hizi content za comedy, akiwepo mwanamke hata akipita akichombeza, wanawake wana nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kwenye hii game na kutengeneza hela nyingi, ila wao wenyewe bado hawajaamka.
Okay.
Ehe, kwa hiyo waache utoto, waingie wafanye kama kazi. Si bora tunaishi na tunalea familia zetu kupitia hii kazi, bila kufanya vitu vingine, bila kujichetua, bila kufanya upuuzi aina yoyote. Yaani ujifedheheshe kwa sababu ya kupata hela ndogo inakuwa uongo. Uongo. Kwa mimi ninachosema wanawake wajitokeze, pia mashabiki waendelee kutusapoti safari yetu ndefu, wasituvunje moyo, waendelee kutupongeza. Mungu ni mwema.
Natamani niongee na Wakusmarta kwa namna anavyoongea. Wakusmarta cha mwisho.
Cha mwisho mimi nawashauri vijana wenzangu wenye vipaji, yani wasisite kuonyesha walichonacho, na kipaji tu peke yake hakisaidii, basi mtu aongeze juhudi, ya juhudi iwepo.
Oh yeah.
Kama kweli una kipaji, then utafika pale unapopataka.
Oh yeah.
Hicho tu. Leo tupo
Ndugu zangu, asanteni sana.
Asante sana. Na kwako kuna kitu, ngoja, kuna watu naona unaoangalia. Umeona?
Oh, geuza.
Umeona? Unaangalia wapi? Okay.
Mbona unaona naangalia nini wewe nanga? Nanga. Na
Nilikuwa nazungumza kufananisha watu, kwani kuna shida yoyote?
umemfananisha na nani?
Yaani kuna picha kama imekuja hivi, yaani kama kuna kitu.
No, man, umemfananisha na nani?
Tuendelee. Umeona sasa wanawake jinsi walivyo.
Ah, no, no, no. You umemfananisha na nani?
Ndio najaribu kukumbuka, kuna mtu amekuja hivi afu amekataa.
Okay.
Ila bwana wanawake wanatuangusha kwa sababu unaweza ukamgharamikia anakotoka, akafika seti bado anatumia jina lako yeye kuonekana kwa sababu wewe kuna kitu umeona kwake. Lakini akishafanya clip tatu, clip nne, watu wakimdm sana, anakuvimbia ni wewe uliyemtafuta. Yaani wanawake wana shida hiyo wengi.
Ishakutokea hiyo mara kadhaa, eh?
Mimi kwani nimefanya na wanawake wangapi sasa hivi mnawaona? Wanawake wengi nimefanya nao mimi.
Na wote wanaondoka kwa staili hiyo.
Yaani changamoto, kuna hawa ndugu zetu wanaoishi nje. Bwana ndo wanatuharibia.
Ni wabongo wenzetu ila wako nje.
Wanatuharibia sana sana sana.
wanapowaonga
Yaani da
Wanafanyaje?
waongaonga
wanatuharibia sana.
Wanawapa pesa nyingi.
hapo wanawasifia sana kipindi bado, yani wanajifua.
Bado yani kipindi ambacho mimi najua hiyo changamoto yako nini, lakini kuna mwamba yuko Canada huko anakuambia unaigiza vizuri sana, tayari hapo kashakutumia iPhone 16.
Kumbe ushakuwa muhanga wa kuondolewa waigizaji.
Mimi wengi hao wadada mnaoona wanakuja na kuondoka kwa sababu hiyo, yani kwa sababu hamna sababu nyingine.
Oh. Na hao ni wa upande wa TikTok huko au mitandao yote?
Yani ukimwangalia wewe, kwa nini ukitaja wanawake wanaofanya comedy utamtaja Lise binti Suzi, utamtaja Leila Manga, utamtaja Asma Jamida,